Korofi sana.
Atumeishiwa content.
Ati nimesikia watu wanaongea sijui wanachekesha watu online, ati mtu anapiga gym na amenona, tumbo iko kwa kifua. You are talking a lot. Ati mambo na sim card, mambo na nini? Sini girls, mambo ya sim card unaongelea nini? Au sini girls?
Yeah.
Wache ujinga bana, una pesa unaongelelea mambo na Nissan. Let me show you I have money. Hiyo noti yenye unaongelelea ukiambia watu, acha nikuonyeshe venye nanunua nayo nguo.
Forex boys.
Wewe watchman, hebu kuja hapa. Watchman, habari yako?
Fiti sana.
Konja? Sawa, niogojee hapo, nakuja hapo nikununulie kitu wewe. Nakaa njaa sana, umeparara lips.
Boy mdogo ametoka Ocha, amekuja tao, amepata dola.
Aki Kenya Peace. Aki si unapenda kubuy manguo daily.
Sema. Wewe kuachana na mimi, kuachana na mimi. Aya, mshuke, mshuke, ndio watu wajue niko na pesa. Wakuachane na mimi. Aya, mshuke. Ati mnaongea ati sina pesa. Hizi nguo si ni mpya na naongeza ingine. Mkuachane na mimi. Tuingie hapa. Ingia, ingia, ingia.
Oh my God. Hapa ni wapi?
Ingieni ndani, mnaogopa nini? Mi naongea Kenya Peace. Aya, mchague hapo nguo zote hapo. Mchague mnipatie. Mnamwachane na mimi, niko na pesa, I have money, forex, 1 million a day. Hizi nguo safi na bado naongezea zingine. Bado nitaambia OG, sijakuacha pia wewe, mimi niko na pesa. Wewe unatengeneza yako OG, mimi nakuja nanunua kwa Urban OG. Mkuachane na mimi. Hizi mbona mtachukua hizi zote? Muachane na mimi, I have money. Na mimi sitawabembeleza. Ati mnaongelelea mambo ati simu guard. Simu tu. Simu tu ni nini? Simu tu, simu tu.
Sijui.
Hamjui? I have girls. Na bado niko na ule wangu, nimemficha. Matamu. Piga hesabu.
Uko na pesa.
Pesa iko. Mimi nafanya nini?
Yote.
Baba with
Pole.
Nafanya nini?
Forex.
Nafanya nini?
Forex.
Nafanya nini?
Forex.
Nafanya nini?
Forex.
Nafanya nini?
A few moments later.
Acha nionyeshe tu watu M-Pesa. Angalia, soma hapa. Hiyo ni 750,000 nimetumia. Haya, OG, Urban OG Menswear, si ndio? Wewe ni Kerubo? Unatoka Keroka Konyomsiang. Wewe si Kerubo? Wewe si Kerubo?
Mimi ni Kerubo.
Wewe si Kerubo?
Mimi ni Kerubo.
Ama nani ni Kerubo hapa?
Ni mimi.
Cha mchezo bwana.
Asante.
Atumeishiwa content. Umeishiwa content.
Tafuta laptop nikuuzie board na ukuje uishi huku Mirema vile mimi naishi.
Mazee mmeamua tutaishi hivi. Mazee mmeamua tutaishi hivi. Eh? Unajua since nivunjiwe kioo, most of you guys have been texting me mnaniambia, "Hey, Austin, you need to check closely. Inaweza kuwa ni one of your friends, inaweza kuwa ni hata ni mtu alikufuata, inaweza kuwa hata ni mtu unajua." But nimekuwa najiuliza hii swali juu sahii kuna vita ya content creators na forex traders. Yeah? And I'm not trying to insinuate anything. Lakini mbona gari ivunjwe kioo ya nyuma? Mbona ivunjwe kioo ya nyuma? Forex traders mbona nyuma? Mbona nyuma? Anyway, I don't want to talk much because the matter is with the police. But hata ikiwa na police, I already know who it is. Najua ni nani na nitakuwa nasema ni nani. Najua. Unaona hata sahii waliniachia coolant. Eh? Anyway, wacha nikunywe as I cool down. Lakini very soon nitakuwa nataja huyo msee. Nitakuwa namtaja kwa hakuna venye tutaishi hivi. The forex.
Day 1 as a forex trader. Day 3 as a forex trader. Day 7 as a forex trader. Day 10 as a forex trader. Day 14 as a forex trader.
Hey Prince, do you need your diaper changed?
Not right now. I'm still cooling down. Maybe later.
Okay.
Eh, bro, nimefika on time eh?
Ah, ushafika?
Eh, nimekuja hapa na lapi.
Ah, uko fit right on time.
Eh, nimekuja lapi.
Haifo kuja na lapi, hadi umevaa jeans.
Eh.
Ah, zi, ulifo kuja na short bana. We fanya aje? We toa short. Eh, ingia hapo hivyo nyuma kwa gari.
Eh, bro, I'm short of words. Nilikuwa nadhani forex una.
Bro, hii ni Bitcoin bana. Forex vitu gani?
Hiyo ambia Kenya.
It is finished.
Nasema kama wewe si Mkisii, yaani hujatoka Kisii direct, mambo ya forex achana nayo. Eh? Sasa wewe ni Mkamba na unataka kujaribu forex. Utawezi pata. Eh? Na alafu hii forex kaa ni mzuri sana. Mbona ndugu ya Sami Boy asifanye? Mbona asifunze ndugu yake? Kenyan Prince yako na sister na mandugu, mbona siwafunze? Forex ni ya Wakisii direct. Gusuland.
Yo wagwan.
Waambie kitu.
Wapo watu wa Sim2 tunatoka kulipwa.
Eh, watu wa Sim2 tumetoka kulipwa.
Eh, pia nyinyi tembeeni mulipwe.
Panueni.
Hapa Cloud9 Platinum Gold the business class.
Business class.
Pia nyinyi tembeeni, baba zenu wametulipa.
Bana.
Jamaa wetu wa Da, lazima.
Wamewekwa fiti.
Lazima kwa amewekwa vizuri.
Hawezi ongea bila.
Masesi.
Eh.
Ukitaka kujua Ukitaka kujua hizi mambo za forex hizo tu ufala hizi.
Eh. Sawa, wazi.
Ukitaka kujua forex ni ufala. Forex ingekuwa kitu ya ukweli. Eh? Forex ingekuwa kitu ya ukweli. Kitu kwanza ungechanuliwa. Na forex ingekuwa kitu inaleta pake ya ukweli. Au ungekuwa unafundishwa na watu wana madegree.
Eh, vitu poa watu wafundishangu. Ushaona watu wamefundishwa biashara ya mafuta.
Ati mtu tu ametokelezea na kwambia ati finya kompyuta, finya kompyuta ikipanda sijui ipanda.
Ati vile-
Mbona fundishi brother yake? Kwani anakupenda aje anataka wewe kuwe na do. Forex ni ufala hizi, hakuna kazi hizo.
Na mbona hiyo forex ni Wakisii peke yake?
Eh. Wallahi.
Eh, forex ni mbona Wakisii peke yake wanapiga forex?
Wallahi, come to think of it.
Eh. Na si Wakisii ati Wakawangware ama Tasia. Straight from Ushago wameingia wanafanya forex.
Mkisii amevaa nguo kali.
Eh.
Lakini sura ni ile ile tu. Yaani unashindwa, ai. Bro, forex ingekuwa kitu ya ukweli, hakuna ile monkey. Eh, Ingekuwa forex ni kitu poa.
Monkey business.
Wasonge kwa nasoma chuo. Saa hii gava ingekuwa imeshaweka kwa syllabus.
Forex inasomwa.
Ingekuwa tomorrow we have forex double lesson. Lakini ati mtu tu ametoka huko anakuambia Finya kompyuta, Una kazi.
Ati. Finya kompyuta. Acha wewe.
Kuja tujenge magorofa huku. Wacheni.
Mnatusumbua, mnatupatia pressure bana. Ah.